Majuto ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na hasara walizozipata wana-Israel katika kuendesha vita vyake vya Gaza pamoja na Iran. Mwanzo wa unyonge na jinsi Israel ilivyorudi nyuma. Israel imepata hasara za wanajeshi na watu wengi wa Israel walipoteza maisha. Hawakufa wapiganaji peke yake, walikuwa miongoni mwao raia wasioweza hata kushika silaha, na walikuwa wakiamini amani itakuwepo na itaendelea kuwepo. Katika ndani ya Israel, vita vya Gaza vimeacha historia mpya ya huzuni kubwa juu ya vifo vya raia wasiokuwa na hatia, vimepelekea kuharibika kwa majengo, hospitali, maabara za kisayansi ambazo Israel zilitumia zaidi ya miaka 17 kufanya utafiti, lakini baada ya vita vyake na Iran, maabara hiyo imekuwa kifusi na kusababisha waziri mkuu wa Israel kupitia wakati wa mgumu. Zaidi ya watu 2,200 waliuawa katika shambulizi la Oktoba 7 pekee. Wengi wa wana-Israel siku hiyo wanaita ni siku ya giza, ni tukio ambalo wana-Israel hawawezi kusahau. Huko Gaza, mili ikizagaa kwenye vifusi imeleta majonzi na simanzi miongoni mwa wanafamilia. Mpasuko wa serikali. Baada ya miezi ya mapambano kupita, ndani ya Israel kumekuwa na mlipuko wa maandamano ambapo waziri mkuu alipitia maandamano makubwa ya ndani na familia za majeshi waliokufa vitani, huku baadhi ya wanajeshi walikiri kupitia wakati mgumu na wengine wakitoroka vitani, wakirudi huhadithia madhila wanayopitia jeshini na kusababisha mkanganyiko mkubwa. Viongozi wa Israel walidhani wanaweza kushinda vita kwa maangamizi ya mabomu na kulipua majengo, ndo njia waliodhani wanaweza kushinda vita, lakini walisahau ya kwamba kila familia iliyopitia vita na mauaji na kila mtoto atakayezaliwa atakuwa na chuki mpya ya taifa la Israel. Kwa sasa ndani ya Israel wanajiuliza, tumewaua wangapi? Nani atatufuta machozi haya yasiyoisha? Tuliwafanya nini ndugu zetu? Kwa hali ilivyo sasa hivi, Israel inachukuliwa kama ni taifa lililokosa utu na maadili, huku dunia nzima ikiwalaani kwa mauaji ya kikatili. Imebeba mzigo mzito wa lawama, hasara na migawanyiko. Kwa sasa Israel imebaki na mizinga, vifaru, silaha nzito pamoja na ulinzi wa anga, lakini Gaza imebaki na mzigo wa kisasi kwa vizazi na vizazi, unyonge na huzuni. Na je, vita hivi vitaisha? Endelea kufuatilia Hubah Online TZ. Karibu katika channel ya YouTube ili usikose makala mbalimbali kila wiki. Endelea kuwa nami mpaka wakati mwingine. Mwandaaji wa makala hii ni Ali Kasim.